Ya watu ambao watatémoigner. Donc usikose hata ibada hii moya, usizarau hata connection moja. Psaume 45 verset 11. Ushasikia ile verset 45 11. Écoute ma fille. Kila acteur wa kusahau ya kufanya mbio tutampenda mbio. 45 11. Twende. Shia tuko Iran sai, hatuko Israel kwenye watu yuko napigwa mabombe. Shi tuko nasikia neno la Bwana. Nipatie verset 11, monsieur. 45 11. 45 11. Mwache mavae vyetu tufate neno la Mungu. Mwisha kuwa en direct? Ok, some. Écoute ma fille, vois et prête l'oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Le roi porte ses désirs sur ta beauté, puisqu'il est ton Seigneur, rends-lui tes hommages. Aseme usikie fille wa simama fille. Ma fille musahau kwenu. Aseme msome Swahili hata basi. Écoute ma fille, vois et prête l'oreille, oublie ton peuple et la maison de ton père. Kuna watu weko hapa lakini hawajuaka kifungo ya nyumba ya baba yake ni nini. Sono msika yetu huyu anaenda, lakini akaingia mnyumba kwa kitu huku, naomba Mungu akupatie Bwana, na unashtuka mndoto huko na zini na unaita marido ni kuko problem. Unashtuka huko, naomba Mungu akufungulie mlango za kwenda Dubai. Unashtuka huko na masombe kukichwa kutoka nyama sasa, hiyo ni problem. Mungu anaambia nini hapa? Sikiliza ewe binti, fikiri na utege sikio, sahau watu wako na nyumba ya baba yako. Si banazimbaka zile nyimbo nyumba za kutime naenda na asahau nyimbo banazimbaka mkutime usahau bakwenu balikuwa banazimbaka sasa kuowesha fi. Hakuna mtu wa asili mwaiko hapa anaweza kumbuka nyimbo moja saba natalaga fi. Kuna nyimbo alikuwa anamsindikiza nayo batu ya kizungu hapa. Mfalme ameshangazwa na uzuri wako, mheshimu kwa kuwa yeye ni bwana wako. Ushasikia ile verse? Parce Biblia inasema mtu ataacha babake na mamake, bwana ataacha. Mungu anasema na bafi. C'est-à-dire leo kila mtu anafungwa mnyumba ya abo, tutamtosha leo, tunaanzia kwa mama, kisha atasahau babake na mamake. Hausikii. Hawezi piga makofi puisque hauyasikia tayari raison. Genèse, nipatie ingine verse section da démarrer pale. Genèse. Alléluia. Chapitre 12. Mungu akamwambia Abraham, toka katika nchi yako, katika kizazi kenu na katika nyumba ya babako, hapana nyumba ya mamako, na uende katika nchi ndakuonesha, ndakubariki, ndafanya jina lako kubwa na utakuwa source ya baraka. Kumbe mtu hawezi kuwa source ya baraka na ngali munyumba ya babake. Sasa c'est possible uyaelewe, ikala pale. Unisikilize mzuri wewe mshalota mnalala na mamako kitanda mono ushaolewa. Utanisikiliza mzuri wewe papa mbaye ukasirika kidogo unaenda kwenu. Unisikilize mzuri kwa hiyo enseignement ya 40 minutes kisha tuingie ku prophecy na prière. Amen. Nitaka unisikilize mzuri. Tulianze programme de usiku. Niko na verset 4 zinaongelea hapo. Ya kwanza ni au fille manaandika hapo. Wewe fille unasikia? Sahau nyumba ya baba yako kwa kuwa una time ambatana na mume wako na Mungu akunyoroshe sura, mfalme apende bote yako. Yaani kuna watu ambao sura zao zishafungwa, buyana yao haijulikanaki. Haipende wake na bafalme, inapende waka njoo na watu babaya ba maibobo. Unielewe, haiko mimi naandika pale. Rudia kwenye ilikuwa. Haleluya. Aseme mfalme ataangalia bote yako, lakini bote yako haitaonekana tanke ungali kwenu. Haleluya. Tulipokuwa tukiombea wa mama, usisahau après ibada au kesho hata. Hey. Haleluya. Mwa ile komite ya ba mama iko force, haiko vya kunégocier bali mute. Haiko ndani. Ushamwambia. Sasa bananiambia atu ya muendere, fo bana muendere. Bana ni yeye, unasikia? Hata kuendere. Takupaka mafuta kwa mtu mkubwa kwa ile kazi. Hakuna kufanya kazi. Sasa utajifunza kama utakukia mprivé tu soit basi kushambulie kwenu. Tu vas écouter ça. Anasikia mwenye niko nawaambia. Haleluya.
Écoute ma fille, vois et prête l'oreille. Sema fille gani? Sema ni mimi fulani. Hamuna majina. Fille fulani mweko hapa. Sema mimi nasikia. Écoute ma fille. Sema mimi na écouter. Prête l'oreille. Sema mimi natega masikio. Oublie ton peuple et la maison de ton père. Sahau nyumba ya babako. Est-ce que pasteur unataka tufundisha tusikie tunasalimia bazazi yetu? Makanisa za siku za mwisho zinatambia mtu asikuwa anasalimia babake na mamake, na yuko mama nitoshaka, utaelewa vile tukafundisha. Tunaenda kwa mtu wa pili ni Abraham, alioa lakini alikuwa hazalake. Mungu anamkuia, Mungu anamwambia mimi naweza yote, lakini kusema nikubariki na huko mwa hii nyumba yenu hii. Hii nyumba ya watu banaloga ndani hivi. Hii nyumba ibashatambikia ndani. Nikakubariki, ile mizimu itasema ni mlozi yetu ndio inatumika. Lakini kama tunataka uelewane, toka kwanza hapa. Abraham hakuhesite kutoka kule, Mungu akamzungumzia na akapata Isaka. C'est-à-dire Abrahamu angelibakia, Abrahamu alibakia kwa hapo 75 na utasa. Kama aliona 25, haleluya, akuzala kisali toka ndio akabia. Kumbe kwao ndio kulikuwa vifungo vinamfunga kazali Mungu hapo. Niko na mtu wa tatu juu ni haraka anaitwa Gideon katika Juge 6. Huyu jamaa Mungu alimuumbaka akasema atakuwa general, atakuwa kavayaero. Lakini siku moja hakujua juu ya nini. Sasa banalima ba Midiani banabeba. Kile kinafanya kinakatala. Kile kinafanya bakateseka sana. Haleluya. Niko kujije sisi unaenda haraka. Haleluya. Sasa Mungu alipomkuia akamwambia vayaero. Mimi niko vayaero na hii maisha niko ndani kwa msaga bunga. Gideon akasirika sana. Kisha karudi akaenda twala kondoo kuchinja katika kwa madhabahu. Kisha Mungu akamwambia ile kondoo haitoshi. Pana watu wanatoa sadaka lakini hawaonake maexploit. Pana watu wanaingia mjene lakini hawaoni maexploit. Pana watu wanaogopa Mungu lakini hawaonake miujiza mingi. Juu ya nini? Kungali nyumba ya baba yako. Nyumba ya baba yako. Nyumba ya baba yako. Haleluya. Mungu akamwambia allez démolir, détruire l'autel de la maison de ton niveau de madhabahu ya baba yako, hapana ya mama yenu. Ituru nini ndio nalungula huko? Mwende aseme bomoa madhabahu ya nyumba ya baba yako. Haleluya. Hapa kusema ya mamako, mwache mama yenu, mwache mamako na uhuru leo. Haleluya. Tuende hapo. Juge 6, Mungu anamwambia hivi puisque technicien ya papa. Niko katika 25. Juge 6 verset 25. Dans la même nuit Mungu akamwambia Gideoni, kamata ng'ombe ya babako. Hata hauna kitu lakini tafuta hata sadaka kwa baba yako. Kamata tena ng'ombe ya pili. Kuko madeliverance zingine hazitapatikana kwako kama uko frère ame. Mungu anamwambia hata kama mimi ndio Mungu hautageuka mtu mkubwa na uto wake. Mimi ndio mimi nasema. Batu wanatarajia kwa bakubwa wiko wapi? Acha mikono juu. Nataka ni kwa grand mama Vandu millionnaire. Ah, millionnaire. Mungu anaambia Gideon, unaniona hapa? Baba, mimi nakuya mimi mwenye pesa na dhahabu. Kama unipe ng'ombe, elevation yako iko na condition ya kutoa valeur ya ng'ombe. Uliza mwenzako, elevation yako ni ya kutoa kondoo au mbuzi au ng'ombe. Pana mwingine yuko na maelevation za 1000 francs, kuna mwingine kuna elevation za kutoa makuku, mapigeon. Ambia mwenzako, mimi elevation yangu inahitaji gharama ya kutoa kitu kia valeur, kwa kuwa niko millionaire, siwezi toa sadaka za maskini. Sema Yesu. Ba maskini banyamanze, batajiri baseme amen. Kumbe nyinyi wote ni matajiri, mseme amen. Ambia mwenzako, Mungu akamwambia Gideoni, le jeune taureau. Kwa leo taureau ni ngapi? Ng'ombe. Ng'ombe ni $600. Haleluya, kushibe tuko hapa karibu. Mekasai ni nyingine bei. Nategemea na viko karibu na vikusa, sisi tuko karibu na Masisi hapa. Ng'ombe ni $600. Sasa Mungu anambia Gideon, pour que ukuwe mtu mkubwa atanishakuya, unahitaji sadaka valeur ya $600. Ningelikuwa mimi nataka itoesha aha ba pasteur, niko nakufundisha tu kwa masomo nafundishaka, kama unapenda unapata 0, unapanda unapata 10. Kisha akamwambia un second taureau de 7 ans. Asa hiyo mo haitoshi. Huyu Gideon alizania elevation yake na kutoa mbuzi. Turudie kumstari wa ngapi? Wa 15. Haleluya. Turudie kumstari wa nini? Wa 19.
Usishangae kuona ukatoka kwa church, unaweza enda kwa kanisa nyingine Uganda banakuambia seto. Unaenda Kenya unasikia seto, maana elevation yako conditionner na utoaji, usitie moyo mgumu tu mwanga. Usishtuke unaingia kwa barabara. Mtu huyu anahubirisha na kuita mbatu. Wewe mama kuya hapa. Mungu ananiambia utagharamia hii mkutano. Maana elevation yako iko conditionner hapana na mafungo tu, lakini so unasikia hapa yeye alianza na sadaka Gédéon entra préparer un chevreau. Akatoa hapana chevreau, kitoto cha mbuzi. Kisha Mungu akasema elevation yako haiko. Ke Mungu alikuandalia general estoa chevreau. Wewe unahitaji mbuzi, ng'ombe, tena mbili, tena kuwa na kitu. Unahitaji kuolewa kwa nyumba ya luxe ya VIP. Ukapata $50 unaenda nyo msalo au jenge Mungu madhabahu. Mungu anakuangalia. Unataka kuwa mtumishi wa kimataifa. Unasikia lile sauti? Mimi ni nabii wa kimataifa. Nakuza tena lie hawezi mhubiri anakia hubiri kanisa yenu hawezi mtolea hata tena lie. Ili ukuwe mtumishi wa kuinuka, mhubiri akakia hubiri kwenu kwa wa kwanza kumpatia semence kusudi na unaseme kuvi yako. Amina, amina. Sasa Mungu anamwambia turudie kule 25 merci. Dans la même nuit Mungu akamwambia apart kutoa haitoshi. Renverse l'autel de Baal qui est ton père. Vunja, pindua kwanza kuvunja, kusema kuvunja, pindua madhabahu. Ukasema navunja madhabahu ni Kiswahili ya watu wajue Biblia mzuri. Vrai terme ni renverser. Biblia inasema nini? Mwangalie mzuri ile terme. Banasema nini? Bakusema navunja madhabahu. Vraiment prier napindua madhabahu. C'est-à-dire kama unapindua madhabahu mimi nageuka kichwa changu inageuka mblongo, mimi sitasema tena. Mimi ukavunja madhabahu unaweza vunja mguu yangu mekinywa na bakia. Usikie navunja madhabahu. Hapana, Biblia inasema akarenverser, napindua madhabahu. Haleluya. Jua nini mnaenda kanisa kitu? Navunja madhabahu. Hawezi kuvunja madhabahu na utia ng'ombe kwa madhabahu. Lakini mhubiri wa teolojia anasema Yesu ndio sadaka alitoleaka, hatuna dura kutoa. Jua nini Yesu mwekalo akusema kama mstari wake. Kuna watu wanafikiria damu ya Yesu ilikiaka kusaidia kubyote. Kwa damu ya Yesu ilikiaka kuosha dhambi na kupatanisha na Mungu, lakini haikuambia usitoe. Yesu aliendelea kufundisha katika Luka 6:38, pana kabambi utapokea kabambi. Si mimi nimalize ule mtu. Narudilia niko nasema leo kutoka katika vifungo vya kwa baba yako au vya mwenu. Nimerudilia kwamba kuna ufalme banambia hapa. Hivyo unataka kuolewa na mfalme. Haleluya, urembo yako iheshimike, hakikisha umetoka kwenu. Juu karakteri zako za mzuri zionekane. Hawajiuliza juu ya nini bingine banakuapreciaka lakini bwana kwa kupreciaka. Watu yote wanasema unakuwa wakiana lakini bwana kwa aseme vile. Hawajui nini watu yote wanajua kama kwa wadira na wewe pia unajua kwa wadira. Lakini hakuna maisha ile budire yako inakuwa sababu dira chamba mhubiri mmoja. Juu ya nini? Kuna kitu kinakufunga mweno. Leo kitatoka. Na utasahau vya kwenu. Ile baba nakwambia usahau vya kwenu haiko kusahau bishokolo yenu. Kuna bienda kufundisha. Mtu wa pili hapa nakwambia aliteswa, jina lake Abrahamu, aliteseka juu ya nini? Juu vifungo vya mwabo. Mtu wa tatu aliteseka anaitwa Gideoni, kumbe babake alijengea Baali madhabahu. Sijue kwenu balitoleaka kibirigiti nini, maheshi nini, muhima nini. Kwenu balitolea miungu. Mungu anakuwa jaloux. Majina za Mungu kuna jina anaitwa jaloux. C'est-à-dire Mungu anakuwa na bwivu akiona wanapelekea meme shetani mai. Kwenu kulikuwa asili mbele mtu akunywe mai na mwanga kidogo ni sadaka ya action de grâce. Mbele ba inaugure parcelle bana mwanga Fanta bana ipatiana ni asema zeba na sirika. Mbele mtu akule bugali aseni bia mzee. Mtoto akazaliwa bana mconsacrer kwa shetani. C'est-à-dire kwenu kulikuwa ka culte adoration ya shetani sana, na Mungu akasema mtaona. Iko katika Exode chapitre 20. Ase mtu wote mwenye atatolea miungu ingine sadaka, ndafrape mjukuu wake, mtoto wake na mjukuu ya mjukuu yake mpaka kizazi kia ngapi kia 4. Baokoke wasiokoke. Ndio maana Yesu alipokuja akasema hivi, mzaliwe mara ya pili. Juu hakuna benda repare hapa. Ndio maana nasema misingi ikiharibika tutafanya nini? Hakuna. Hakuwake jibu Psalm 11:3. Hakuna. Yesu akakuja akasema msipozaliwa mara ya pili. Haleluya. Na ndio maana alisema mnapoomba mseme tena, Baba yangu aliye mwenga, aliye Shabunda, aliye Ijwi, aliye mbinguni. Au yaelewa mafundisho hapa.
Nielewe mzuri hapa. Nangi. Nimeingia kwa mtu hapa. Lamentation 5:4. Neno la Mungu linasema baba zetu walifanya makosa wako tena, lakini sisi ndio tunazivuna. Acha nikupatie mbio mbio kwa kuwa kuna wengine hapa hawayakomala kiroho sana, sasa kupatia mafundisho ya mfupa. Kuko mtu mmoja Biblia jina lake anaitwa Gehazi. Alikosana na Prophet Elise. Prophet akamwambia na kulaani na kizazi chako kyote, nyinyi wote mtakuwa na ukoma. Gusa masikio yako. Gusa masikio yako mama wale rouge pale. Sikia mzuri. Nirudile pale. Uniko nasoma verse 2 haraka haraka. Profeti anamwambia kama vile Mungu aishivyo, mimi Elisha maneno yangu haiswataki. Utakuwa na ukoma mpaka maisha yenu na vizazi vyako vyote. Sasa mtoto wote waliozaliwaka mujamai ya Gehazi alikuwa anazaliwa na ukoma. Akwe mtakatifu siku. Qu'est-ce que nous avions fait bandugu yangu? Alléluia. Qu'est-ce que nous avions fait? Boshi wote tunakuwa na ukoma. Tushafanya mbona mjamaa tushibo wote hatuzalaki, hatupatie makazi. Juu ya nini shibo wote tunakuwa basi mabongo shibatu ya Abraham? Juu ni kwetu shibo wote tunazala tuna retard. Familia ya Abraham wote walikuwa wanazala na retard. Ndani walikulaani, tia mkono juu. Baba, kama niko matunda ya laana. Sauti hiyo haiwezi tosha laana. Kama niko matunda ya laana, Yesu nisikilie huruma leo. Uniondolee laana hiyo. Niko katika Wafalme mbili, Wafalme wa pili 5, sikiliza hapa. Haleluya. Sikia hapa kisa anamlaani. Anamwambia hivi. Anamwambia hivi. Katika 2 Rois 5 verset 21, 27. La lèpre de Naaman. Asema ukoma wa Naamani itakubamba. Toi ya la postia ta Swahili pour toujours. Ndio maana nitaka misingi. Unaposikia sema misingi ya kwetu, zwazia msingi ni block sima. Msingi ni mtu wa jamaa yenu mweko à la base ya mateso yenu. Nitile Swahili pale merci. Twende mstari wa mwisho. Haleluya. Nitakuuzia maikutera huko nasikia. Unifanyishe mbinu kuambia mstari wa 27. Haleluya. Haleluya. 27 pana 17. Fanya mbio, fanya mbio, fanya mbio. Sikiliza tusome. Ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako milele. Kuko watu iko hapa. Kuna mtu ashasema wewe. Nisikia prophet mwa ku telefone ku TikTok. Alilani kama mtu mwana anazoea fanyisha la prophet black. Mtu mwana kuita kisha anakuteka kisha kwa kuzomea na kusemea bongo. Yaani anakudanganya hivi, mtoto wangu yuko hospitali sasa mtumishi, lakini tulitaka kupatia hata $100 utombea apone. Asendi kumbe iko anakutia kukuzaraulisha. Usione ba farsera. Sasa prophet mwali mlani akasema mimi nakulaani na kizazi kyako kyote. Kisha mwenzake akamwambia shia kulani wewe nywele zilani mtu wewe na manchoko zako. Tu vois déjà ule anafanya ziaka kama ule bwana ni mtumishi wa serie automatic alisema mimi nakulaani na kizazi kyako miaka yote. Pana mtu mwalaniaka kizazi kyako kyote. Ujikaze ubomole ile vitu. Nifuate mzuri. Pana mtu malisemaka mama fulani na bafia yako yote hakuna mwenye atakuvalishaka kisa yote. Pana mtu mwalapa ya kwamba katika Nord Kivu itakuwa nafasi ya mavita vita. Inahitaji nabii wa kubadilisha vitu hiyo. Gambami. Akaondoka kwa Elisha mwenye ukoma mweupe kama theluji. So unaona sasa watu wanazaliwa wanajikuta niko na ukoma. Hii toka ndugu yangu. Mimi sijui kulitokea. Nirudile hivi. Kama uko mtoto wa enemy wa Mungu. Haleluya. Uko modi. Uko mtoto wa mtu mwanachamba ba pasteur. Izile imbwa. Banatatia message television ya nino. Tosh. Profession. Izimbwa hizi zishasumbua watu. Mon frère. Nabii analia. Uko na Bwana mwenye ukaenda kanisa na unatoka kale ka kanisa kenu kaka yo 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 yo. Laana ziko kubatu hii masiku za mingi. Bwana Yesu asifiwe. Akose nimalize mbio hapo. Sinye twende haraka. Sio kama ushasikia kama Yuda walimwambia wewe na kizazi chako yote heri usingezaliwa. Mimi message haiko kila mtu atazisikia kwa kuwa shetani atafanya kila kiwezekanavyo hata kuita nje uende nje, kwa kuwa anaweza kuita hata usinzie, anaweza kuita jana kama banatani tosha. Ikutuma. Yuda anaua Yesu. Anauisha Yesu.
Imaginez-vous laana balimtia. Niambie tu mtu maneza wafie wa Yuda Iskarioti au mkulu wa Yuda Iskarioti. Haleluya. Nifuate mzuri. Niende haraka kwa kuwa saa zangu ziko mbio. Kama uko hapa, magonjwa yenye mama yako babako watazoea gonjwa, njoo ile ile inakuwa kwako. Usiulize tena, Mungu akupatie ngine ufunuo. Hauyatokaka katika nyumba ya baba yako. Nyumba inaongelea si kwamba usiende salimia mamako mzazi usifike kwa nyumba, pana. Utaifika huko. Sema même maladie. Kuko loi inayosema telle mère telle fille kama ingali na wewe. Sijui kisi mamake anakuwa vile. Ujikaze. Mama yako alikuwa anagonjwa bitimbo na wewe vile. Alikuwa anagonjwa kadamu kutoka na wewe vile vile. Haleluya. Ya pili, même problème. Vile vile mamako alikuwa anampiga mangumi mu nyumba na wewe vile vile biko kupiga. Maki unahitaji maombi ya kutoka mu nyumba ya babako. Hauyatokaka. Unanielewa? Problem zile zile batu mjamaa zinafanana. Yaani mkakutanana mko bafie sita nyimbo wote mtaongelea na mimi alinipiga, na mimi alitoka nje, na mimi vile vile. Mara bwana huyu. Na mwa iko Bulaya utamuuliza mzuri. Maki ungali na ADN moya. Niangalie hapa mzuri. Pepe mkono ndikusaidia hapa. Ni ufunuo Mungu alinipatia nilipokuwa hapa mimi nalala jana. Trois, umaskini ya kufanana. Umaskini zinapishana. Sema umaskini ya kufanana. Yaani mfamilia hakuna mtu mwanayesaidia mwenzake. Hakuna, hakuna, hakuna. Bote wanaangaliana. Hata kifo ikaingia mpaka watafute mapadiri. C'est-à-dire mjamaa haiko mzire ya kuuza cercueil. Tuanzia grand frère mpaka cadet. Haiko ase leo, depuis zamani. Wale watu na biko makanisa, biko kusepaki, biko église de réveil, hawakutoka. Bali bambia tu kama tenda mbinguni kesho, japo haiko kesho. Alama nyingine. Wanapoinuliwa, huko naanzika bio. Wanapoinuliwa, wanashtuka, wanarudia ile maisha walikuwa ndani. Mtu alikushapata kazi, inaisha. Ndio maana nataka reclamation. Mtu balitamuoa. Bali befimi na presenter hapa nikupatia historia unaweza cheka. Kisi walikuwa wanakia lia kama binaharibika, nite tena acha sema nisimuitake nikome kisi nikomazikaka. Niko najiuliza ni yule yule nyuma alikoa kuya. Elizamani watoto walikuwa kidogo lakini wanapenda hata kusogelea kwa mazao kila siku. Isa tunakuita nyuma. Mwambie ni mizimu ile. Asi hapana, ashasema nisimuitake. Juu tu baliniiba telefone. Oh my God. Nikasema ule ule ndio anakuoa. Sasa ndio. Juu ya nini tulielewa kuna nguvu za kijamaa. Tuzitoshe. Mwingine alivunjika moyo sasa. Uliona tukafanya mateatre kila siku kwa hapa. Ukaona tunakukwama kwa madhabahu. Sasa tunapona kama unaona sasa tunakujene tunakuachaka. Kwa tunakuita plus de 10 fois mwezi moyo. Haleluya. Au ni fio wako tulimwambia basi. Sana kupumzisha. Nilimwambia hawezi kuya hapa trois mono unaheshimiwa ushinde kujibiwa nakwambia. Sasa kukufia yako. Bali kusha muharibisha ka française kabatu kausha isha hivi. Nikamwambia hapa. Hatuko bia kufanya kampanya ya kanisa. I'm telling the truth. Hawezi maliza 3 mois hapa unabakia kisulikuwa. Akosi kama ulikia moyo wai. Nikakia moyo wai unarudia na kofi. Nifikie mzuri. Loba amen. Sento mengine kurudilia maisha ulikwisha toka ndani. Ulikwisha kuwa mtu bien, ulikwisha kuwa mtumishi kwa madhabahu. Bana kurudia tena uanza amka mabarabara. Ulikwisha kuwa na nyumba inauzishiwa. Ulikwisha kuwa kumlango ya ndoa. Inarudia zero. Nini ni kamba inasema weye ulitoka mseliba utarudia mseliba. Alama nyingine nende haraka échouer soudainement. Échec subi. Échouer subitement. Donc kuéchouer haukujatendre. C'est comme kushandaa hata chakula Bwana atakia leo. Anakuambia si unikome na naenda naona dans une semaine banapitisha ku TikTok. Si hapana da. Kuéchouer à l'improviste ndio nilikuwa nasema. Uliweza masomo unajiaminia sasa diploma nakwambia yako haikukwazia. Hapana di bali niiba bali kuiba Kinshasa. Échouer à l'improviste. Commissionnaire musha wasikilizana ya kwamba franga na batu wanaikala mtembe biko na retire franga.
Kisha unasikia oh, ase mtoto wake mwanakuwa Belgique anasema basi nini? Anakushapangia franga lakini ni nini? Kuko force yako unasema you don't deserve that. Alama nyingine kukataliwa, kwa wengine wote wanakubaliwa. Unashtuka tu unaingia hata mfete ya chakula kwa mariage, watu bashashiba, kisha wanakugeuzia ile nani? Hakuna. Hakuna. Mara hiyo. Unadhani sasa ni tu ni kawaida? No? Unatenda hata Bukavu batwesha kuacha. Na kwa aeroport aviation ulisinzia kidogo. Zamani sasa tukaenda Uganda tulikuwa na la Kisoro. Kisha unasahau unalamuka witer juu ya buro ile mabrochette za Kisoro na ile mafrite zao. Ukafuata na maji kisi kurahi ilikuwa haikuwa Kigoma sana. Ukafuata ile maji. Gari isha kuacha zamani ile Horizon Coach ishaenda. Niko naongea nini? Nyumba ya babako inakutumikaka sana. Haleluya. Dega ministère. Kwa nifuata. Betuko pamoja ni pepe wengine wabakia biao. Haleluya. Kufanya madega ministère. Unasikia sasa ni president wa chorale alifanya. Ni pasteur alifanya mkanisa. Asule mjakazi Yesu asi alipigana kanisa mpaka akavalia watu hata aibu. Asule pasteur alibebesha waimbaji ine mimba. Mas Yesu we, maraba kuna uwezo ilisema kwenu haustahili kuwa nabii, tutamsimisha tush. Tia mkono juu. Sema kila maerere za uchawi chawi zile zinaniharibishiaka mhuduma zinanichunga au zishanibanda nazikata. Kila mtumishi, sikiza, kila mtumishi mapendi deliverance, hata ukuwe na kanisa ya 5000 personnes utafanyia skandali moja na inafungwa usiku moja. Kila mama mwapendi deliverance, hata olewe na mpira wakubwa, olewe na tajiri wa wapi, utashtuka siku moja banakubana na boy wa mnyumba na vinaishia pale. Juu malienza kijamaa haziogopake niveau ya mwekunda yako, bunene yako, diplome yako. Lienza kwabo David zimushirikilize mfalme mwenye na nguvu, anafika mnivoto ya kuona mama mwenye hana mwenye iko tu anakoga, anena muita na njoo maisha yake kachezea. Watu ya zamani walikuwa bana deliverance. Unanielewa? David alikwisha toka maskini zamani. Biblia inaniambia alifika kiwango anaanza tembea migulukanya juu ya manguko ya siku moja. C'est-à-dire manguko ya siku moja inaweza kuletea misharabaka ya maisha yako yote. Mungu atakusaidia leo. Amen, ongezeka. Huko unaziandika alama nyingine ya kujua kama kuna vitu ya mkwenu hauya chana na habia katikaka. Madeni zinaweza kubeba na nyumba. Madeni za kubeba na bijoux zako. Unakopesha makuta $200, wewe unakuwa nakutilia mo 80 par mois, 80 par mois, unashtuka nyumba inaenda. Nimeona watu wa mingi Goma walikuwa matajiri hapa. Tajiri mmoja sitamsema jina, alikuja kufa tena AVC. Jua nini? Ile ni mareclamation. Tate yako mwiko Luhihi, tate yako mwiko Rwanguba anasema no, shia tukuzaka materio. Utalala materio aye, utalala materio ayetu. Ayetu. Utarudia. Juu unasikia kama mtu unakamata makuta za finka, maintérêt, za riba, maintérêt, maintérêt, bana kalkina. Nakumbuka mtu aliuza gari wa kwanza mkanisa tulikuwa mbele, akakuwa na kiburi sana. Asiwezi leta gari yake mabirere matope, akaenda kumepaki. Kurudia tu ikapiga tono hapa kwa megabyte. Je me souviens ile gari ilipotengeneza alikuliaka kwa échangeur $200, $10 ikaisha, akarudia na kisi alikufaka kuuza ingine tena. Ndio maana tulifundisha dimanche, chunga ulicho nacho. Watu ngapi walikuwa na makaza mzuri? Unashtuka banakufukuza banacha wengine ndani. Haleluya. Madeni. Watu wangapi kuna madeni hapa? Kuko madeni normal za masomo. Haleluya. Naongelea madeni zinaweza kupeleka hata bwana. Kuna mtumishi wa Biblia alikuwa prophet wakati ya Elize, lakini alikuwa na madeni. Sasa alikufa, bakakia soma watoto yake njoo madeni. Tia mkono juu. Sema kila kifungo ya madeni yanakuwa kwetu. Damu ya kupewa madeni niachilie kwa jina la Yesu. Niko na mtoto yangu mwa kunyumba anakuwa expert sasa, yeye ase hawa mwime deni. Anakuwa na ile onction kote kwa naendaka hata bamjui.
Iko huko hata. Ni fiongo mwa kunyumba banampatia deni. Hata lombe kitu gani? Pamoja banaitaki iko siko na kibali. Erezo juko na wakumlipia. Sasa siku atenda mu bunyumba kaenda nile courage. Sasa mimi nakuwa na kibali mimi haba ni maki. Haba ni deni mie. Mtu akakuima deni anakusaidia. Sauf deni mimi nakuruhusu tu kwa mfano, soko njala kula. Juu hata kuya hata itosha mtumbo. Lakini kama ni mtu mbaya anaweza semea vyake, unaanza jogoo inaanza kukia mtumbo yako. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anakuwa vile. Haleluya. Akasikia njala, alikuwa anavala vest. Tunaenda kwa Magalia, Magalia alikuwa pale nyuma ya Shamoki. Kisha kukula haki, ule papa si ana mtu yuko courage hivi. Anatukulisha makefa manyama tunakula tunashaba. Sasa kulipa anakia kweli, anaingia tu ambaye moi j'ai pas l'argent. Soki bolingi bo pasola to. Libo munanga bo bimisango. Ekoti déjà. Na ibongo nakufa. Hivi hivi. Nana kaza iko limo, sio mjua. No no, nasi eh. So bolingi bolongolango, bonkatango. Alikuwa ku Versailles hapa kwanza, kama iko anifuata akomante pale peke. Alikuwa ku Versailles. Anaikala ku Versailles kama yina nena kulipaka. Shombia kisha nianze lala makanisa na hoteli ziko. Chunga tapata franga na kulipa. Eh? Akamata na Land Cruiser ya deni. Alikwambia mimi siwezi lala njala na chakula eh. Alikuwa anashuka pale kubiro anaambia wale wa changer nipatie. Kwa a presence yake hawezi muima deni. Alikuwa anapiga cravate. Na mouchoir de poche hapa kabisa. Na français na diplomate. Na anasira kakiato kushinda Jean-Claude wetu. Nishaona watu kusira kiato Mikael na Jean-Claude na Amani. Amani anasira kakiato kama 1h30. On dirait ni mwalimu. Deni. Alama nyingine. Fiançailles za mrefu. Kila vitu ya kujikokota ma fiançailles za mrefu za 4 za 5 huko kamba. Utachokea munjia baba. Fiançailles ndiyo haizi kuwa mfupi, mais quand même fiançailles za kwenda ma 3 ans. Akose unapendewa na 11. Mtu anaongea anageuka étudiant ngali mu fiançailles. Ya mwisho, madeg nimesema ingine souffrir longtemps, kusufrir sana miaka mingi. Depuis okokaka kusepeza, ukahamba makanisa hata 20. Souffrance iko. Hauingia hata watu wanatoa $100. Ulikuwa na magonjwa moyo, ulikuwa nao unakoholaka depuis kulikuwaka bamba. Malieza kijamaa zile. Nyumba ya babako. Haleluya. Unafungula kanisa lakini uko pastor unakokota njoo maskini tu. Lukololo ya bampiake. Problème nini? Maana kama akafungula hata kanisa watu franga zitaingia, bana bloquer na mifuko ya Wakristo yote. Ndio mkutano mtumishi wa Mungu ashagona, ashakuwa makali makali, kwanza Mungu abebe kanisa. Na ngoja sana Bwana Yesu. Kama hakuna Yesu akui, anasema unakemba, kata vifungo. Kila siku Yesu anakuya. Mimi sikatala kuya Yesu, mon frère. Kuna wangi wanakimbilia mafundisho ya kunyakuliwa kanisa kwa mjumba anashindwa maisha. Kuya Yesu basi utubebe bishie pale. Yesu anasema bongo, Iraq, Arabi Saudite, injili yafika, lazima ifike. Ndio Biblia inasema injili itakapofika mwisho wa dunia, kisha hapo Yesu anakuja. Siku utasikia Irani watu wamekoka, Arabi Saudite, usiulize tena dalili za kunyakuliwa kanisa inaenda. Unanielewa? Mwenye haya katabi fungo ya nyumba ya baba yao mwangaliki. Hata uko ukiana yeye hawezi atire hata fiancé, mwanezi kupatia hata za Saint Valentin hata chapati. Morale tu siku tawanaka. Unajua mtu anakupenda hata kana kitu, lakini akapata 2000 francs na gabula kama. Sasa mko ba fiancé. Uko na uchunga chunga ile vitu usikona bisao. Hata ana franka amekamile courage hata kiana biskuit analetea hata baloko yako biskuit. Sababu kwa unaangalia pale nyuma ya mti. Antosha biskuit. Mais ule mwana kutosha yako biskuit kofie kila mwezi. Ushahomba.
Unalomba ufungulivu. Njoo kisi mamako alienda vile. Mamako alikuwa na shamba alipatia kule bwana na bwana alipotia akaitia kwa document yake. Hawe na mwanamke anaolewa na bwana kisha bwana muoblige changer document ya parcelle yako. Nani ananisikia? Nishakwambia sio utaolewa, mkabule parcelle defu patie bwanako yake na bakiane yako. Ukampatia madokuma yalichoke yake atageuka siku moja. Nimalize hapa. Impudicité notoire. Alama ingine ya tatu mwisho. Usherati ya kupindukia vile vile babako alikuwa afanyaka. Vile vile mamako alikuwa anafanya. Unisaidie leo ufuate mafundisho hii. Toka katika nyumba ya babako. Usherati ya kupindukia. Yaani mtu anaweza lamuka mnyumba hata 2h du matin. Enda kushentemba na ishafunga. Akaenda Kisenyi anafaa zambi. Akaenda Uganda za. Yaani haizi maliza mwao. Mtu mashani niambie nisamee kama iko hapa. Papa unisaidie. Siwezi maliza desmen na sizini. Alisema kabisa. Semeni ishi sitaweza papa. Sitakudanganya. Mimi nakwambia ukweli babangu nisaidie tu kumombi niko mdhaifu. Ni upapa moya. Aliniambia ipeke. Kisha ndamkondane. Kamsaidia sana kusaidia kumombi. Gloire à Dieu. Na usiko sa sitasema madetails, mtafute makamera yako ya drone zako hapo. Photocopie des erreurs. Sema photocopie ya maerreur. Alama nyingine ni photocopie ya maerreur vile vile. Ase ewa babake mzima njoo kisina alikuwa vile. Baba sigareti, muyomba sigareti. Mwingine paipo, mwingine sigareti. Mmoja anakunywa mandale, mwingine shamdoro, mwingine shamdoro. Na pastor wabo na mkanisa sha creve de messi kwa mka quelque chose. Ni kitu inatoka msingi iko pale. Haleluya. Colère incontrôlée, hasira ya nyaungali yake. Hauangali yake hata unataka fanya. Unatombokaka uyue bi unataka fanya consequence. Nishakwambia unaweza ni unachafula kanisa, me gouvernement itakufunga, serikali itakufunga. Utaona convoy inakuja hapa sasa hivi anakubeba. Ulipigana na bibi yako na mlumiza licho. Mimi atakulambula haiko nani. Utaona convoy ya kumeri na kuya hapa nakubeba. Unashikia? Mbele ufanye erreur ufanye lunguzungusha mimi natafanya matokeo ni nini? Nilisema juzi, uko na nataka ukakufa, watoto yako watageuka ba maibobo hapa. Hakuna matakuchungia yule mtoto pale. Uko na hiyo kama mko hivi, hata mko mu nyumba ziko parallel. Uko na hiyo kakufa, bibi yako hawezi kuchungia watoto yako. Ataolewa na tachunga wale walizala kule. Uko na hiyo tu vile kama ukakufa watoto yako wa mama aenda kwa shangazi, mwingine kwa muyomba, mwingine kwa ule mwana kupenda ananiga. Ndio ule unaona kwa TikTok. Baba yako alikuwa na franga, alikuwa kulisha kokoma kwanza. Ulize mwalikomalia kwa watu hapa atakwambia gisi bali trauma. Trauma. Na mwalipata trauma kwa watu hapa. Haiko makureshi mnakuwa wako unafuata na television. Kama trauma huko watu huko winji huko maya moto ukichwa esopio. Bana kwa minjo ni wa mama utakoma fuata mamako mamangu lakini ndio ni kufaka. Mamako alikuwa siki yake. Mungu atatusaidia leo. Amen. Kutoa machenga. Kutoa nini? Machenga. Unaingia kwa mazao unatolea Mungu machenga. Kisi wazazi yako walikuwa tu kwa ile kanisa ya zamani, sitaisema jina. Toa, toa na Mungu atakubariki mama. Toa, toa. Elezo mimi naangukia kumwalikia na 1000 francs. Maki alibarikiwa ndio 10,000 francs, Mungu ambariki. Anafunga. Mnaona masadaka kwa kisha asubuhi tunafika wakati ya kutoa. Tuona kai fungulia hapa kumbele. Nani Antoinette, angalia ile ilibakia kwa ile chumvi mwenga. Ndio bana letea Mungu pale, kisha anajifanyisha masambla. Amen. Hata wanicheke leo juu ya Yesu siwezi unasikia manyimbo za huzuni mkanisa, hata iwe nini. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nililala njala 3 jours. Bwanangu naye akulala mnyumba. Shetani alizania ndacha wokovu. Namshukuru Mungu. Unaona kisi mnafika hapo. Kiatu ilikatika juzi la gome.
Fere Kalungula, mimi najaribiwa saa Ayubu, lakini kuna imani Mungu atanipanguza machozi. Watu wa Mungu mjitie moyo, hata kama dunia inatuchukia, kule mbinguni Bwana atatupanguza. Yo. Shetani anakucheka kabisa, ni duru hii. Mbingu ya nani unaenda hiyo? Mbingu ya Abrahamu we, mbingu ya Sulemani, mbingu ya Davide. Mbinguni hakuna bakalialia, mtu mmoja tu ni Lazaro. Mungu hawezi kupeleka mbinguni na ulishinda dunia. Imeandikwa kwamba walioshinda dunia ndio wataingia mbinguni. Hawa ni wanani wanaongara? Ni hao walioshinda ziki. Ame mwenzako, mbingu ni ya Yusufu, mbingu ni ya Sara. Hawezi na mbinguni naona Samueli. Mungu anapatia kwanza Samueli mdunia. Mungu hawezi tika uende mbinguni. David alikuwa mpori, anakutosha kwanza mpori, anakuingiza mpale royal na mbinguni. Mungu hawezi kuacha Goliath akuwe, hawezi enda mbinguni na Goliath alikuwa. Mungu hataki mbinguni twashinda, tuko tunachezea Bwana kwa yale aliyotutendea duniani. Njoo ile louange ya mbinguni haiko sasa tujue tutafika mbinguni. Mbinguni tushaifika zamani, tunachunga tu parapanda ile, tushafika mbinguni. Sikiliza. Haleluya. Mbinguni kutaenda walioshinda dunia. Selo unawaza watu ngapi kwa mbinguni? Niulize mtu kule nyuma. Haleluya. Twende mtu wa kwanza malienda mbinguni, malikufa mwenda paradiso basi. Abeli, sawa? Sio mtu wa kwanza malikufa martiri. Alienda mbinguni na yabarikiwa, alikuwa ashabarikiwa. Twende. Haleluya. Nuhu unamjua? Alikushabarikiwa, alikuwa barikiwa. Si Mungu alimpatia vitu yote, manyama zote zikaingia mu jardin d'Eden yake mpato. Nikuse kwa unajua Abraham. Kwanza yeye mtu malikufaka analala kifua yake. Sasa alikuwa locataire, mtu niko locataire tu mbinguni. Nisikie siku na kuchamba hapa, nataka uelewe kufunga kinywa maji. Acha nifungue parenthèse. Ali watu yangu ya mbele mniangalie hapa kisi watu ya mbele msogee hapo, msogee hapo, msogee hapo. Msogee hapo, msogee hapo niwaambie. Mungu aliambia Abraham toka katika nyumba ya nani? Eske Mungu aliambia ka Isaka toke katika nyumba ya baba yake? Puisque babake alikushatoka. Sasa kama babako ashatoka mvifungo, mtoto hana droit kukata vifungo ya babake tena. Niliambia watoto wangu mambo alikuwa hapa jana, nakata vifungo ya babangu, utakata vya wapi? Haleluya. Nilimwambia jana alikuwa hapo, kata vifungo ya babangu, nakwambia niko naepuka mtoto wangu siku masikingie maombi kifungo ya baba Benjamin ache. Lakini atakuwa naomba kifungo ya babangu ya kuvala mzuri, ya kula mzuri, ya kulala mzuri, ya kusafiri sana, ila kama sema mena. Omba usichike ukwe pepo ya kijamaa mjamaa yenu basi pepo ya babangu ilitoke. Abrahamu alipotoka Isaka, Mungu akumwambia toka. Wakati Yakobo alizaliwa, Mungu akamwambia toka. Sasa baba akakata vifungo akatoka mwenye baba yake, watoto yako hawatakata tena vifungo, batanza ishi mema. Na mimi nakutabiria leo vifungo vitakatika na utakuwa na kizazi kipya, generation ya mpya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Mwenye hayatoka mwenye baba yabo haweze omba. Kuomba tu hivi maombi inamshindaka. Anaweza penda mahubiri haombaki. Anaweza kuwa nabii anapenda kutabiri hapende kuomba. Huko kazi tatu za Mungu sikimbilie yake kama upende kuomba. Usifungulake kanisa na upende maombi. Usianze unabii na upende maombi. Usipende kuombe kufukuza mapepo na upende maombi. Utachachaka, utasikia habari yako. Unachokoza shetani unamgusa mapua, atakuonesha jinsi anakuwa na mapua makali. Kufunga unakimbia mafungo. Kwa watu wengine biko anachunga mafungo isha isha. Shetani anayo kanza funga unamregeza. Ya mwisho kukosa karama za nguvu. Mtu mwenye haya toka mwenye baba yake hawezi kuwa na karama ya nguvu, anakuwa na karama ya chini. Karama ya chini ndio ni karama yenyewe haiwezi kimbiza pepo, haiwezi kuonyesha mtu, karama yenyewe haiwezi kupatia hata kuku. Unasikia mtu yuko na karama venta, lakini umaskini unakubana venta. Uko na karama lakini hakuna hata mtu anashasema mimi nakupatia hata basi telefoni Android. Ile karama gani uko na? Ile ni karama kwa faible, hapana karama inatosha kwa Mungu wangu mimi. Huwezi kuwa na karama ya kurendre vile. Venta, karama gani ulipokea? Sha. Ile iko karama ya Roho Mtakatifu. Ndio maisha naamini ile miaka mwaka ya kwanza maisha inaweza kupiga. Parce mtu anapokea upako anampebaka ku formation. Rumangabo ya kiroho. David alipopokea upako alienda pambana na Sauli 17 ans 13. Yesu alipopokea upako balimpeleka mjangwa. Naamini ya kwamba unapopokea karama hawezi barikiwa mwa ile season. Unapaswa pita majaribu, mizimu ya kweli inasimama, balozi wanasimama, huyu mtu ataanza tuona. Juu kama natoka mjamaa ya balozi abatikaki ukweli prophet, bana kama mtaanza ona byabo batakupiga vita.
Cha. Na basi kuambia toka mwa ile kanisa, wewe ni mkanisa ile bamaliza ibada 30 minutes ya kukumbuka Mtakatifu Alexandrio. Kuna ndoto fulani ambazo tuende haraka tumalize. Haleluya. Ndoto za kulota huko kwa masomo. Angalisho. Akose kama unaanza kazi ya Mungu. Na ukaanza kazi ya Mungu kisha Mungu anakuonyesha kwa masomo, iwe kama Mungu anakupatia mlima, anakuambia uvumilie 3 ans. Kama ulikuwa mkatrieme, Mungu anakuambia après 2 ans utaanza kula mema, unavumilia. 3. Ndoto nyingine, unakuwa msalo ya wazazi yako, kila kulota msimu 3 mois kwa msalo ya wazazi yako, uko muwesea kijamaa, uko pale kwenu kwa mkoa mnashinda mkacheza zango. Kila 3 mois so na ile ndoto. So kuna decision ya kuanza biashara. So kuna decision ya kuolewa. Ndio unashtuka, unalota niko kwetu. Jua ujue habari. Jambo mama, Mungu aliniambia niwasalimie. Mama yako ndio alikuleta kule. Esprit yako banaifunga kule. Yaani nyi batoto ya fulani, nyi bote baruizibuka, bali bafungiaka ile fasi. Sema leo kila mandoto za ile masomo nilikuwa ndani. Ndoto za mparcele yetu zitaniachilia leo. Niongee ya tatu. Haleluya. Unalota njo passé au lote futur. Kama mtu ashafunguliwa analotaka njo avenir, alotake passé. Gusa masikio yako. Kulota avenir njo hii. C'est-à-dire kama papa Moses siku anataka oa, Mungu anapaswa anza mrevele kisi mariage itakuwa. Lakini akaanza lota kule kwa alikuwa zamani, maki inaitwa reclamation ya passé. Uko na lota Mungu akupatie nyumba mzuri. Unashtuka una lota unalala mwele nyumba ya manyasi ile ya bulongo au ya kwa ule bayere wako wa zamani. Banakuambia hauyatoka hapa. Tia mkono juu sema natoka kwa kila bayere mlozi. Mwalinifungia kwake juu nirudilie ile maisha mabaya. Ingine alama kuloto kwa mapori. Kwa mapori. Mapori, hawezi uza gari mapori. C'est-à-dire mwami wa kwenu aliuzisha mapori. Ya mwisho nakatia pale, unashtuka kila siku kuna panda kumilima, ile milima yenu ya Bwegera, ile milima yenu ya Rutshuru, uko unapanda kumilima ingine haujue milima ya wapi. Esko kuna projet ya kwenda kumilima? Ndoto inakuyaka kuconfirmer yuko naomba. Ndoto ni unabii kisi anakuambia ka mtoto wangu jitie moyo kweli hitaji yako. Nilikuwa naomba nikuwe na puissance ya Mungu. Nikaikosa. Mimi nafunga lakini puissance mimi naikosa. Nikupatie sec nisikie aibu. Niko mu 3 jours ya sec. Hapana hizo jours unafanya 3 jours na uko unasema sema na uko unatembea. Yangu nikafanya mnaweza mimi nakiata maombi ya mwisho wa mwezi sana nakiata tusaidiane hapa. Mimi sitokake hapa. Mimi nalala hapa na mimi naresele hapa. Siwezi fika hata hapa nje siwezi fika. Siwezi fika nje. Nani mtu tunashena kana hapa? Ushaona mimi natoka seni kwa niko nje. Hata kujoli siwezi. Mimi nakia na training na lala pana broso da hapa. Unasikiliza? Siwezi hata kufuka nje. Nilifika asubuhi njoo nje hapa. Juu njoo kisi jeune nalombaka concentration. Sawa. Una jena kuya kia jeunesse kumona shi. Hapana unakuyaka yako mabusiku na chomoka chobo. Unasema unapenda jeune, unapenda omba. Kuya tuanze jeune na wewe dimanche kisha tuimalize. Kama utakimbia. Bangaba alikuwa anasema ni mapomba priere, si balikimbia hapa. Nani mwishona watumishi kapasha sema tatatumika nabo. Tunaingia mjene. Anaswata. Sasa utabeba mzigo ya pata hapa, mtabeba makanisa za pata hapa bila fondation ya jeune. Unaona dunia tuko ndani. Sio lazima utakulikita. Unaweza kufa mbele unaacha na kanisa ya milioni de gens. Unaweza acha na ule mrembo wako. Unaweza acha na ile magari kama nguvu za majeni ziko ndani mwako. Kama Yesu anaweza anza mwa dunia bana mwambia Yesu anza ndio jeune. Hivyo unataka ingia. Hawakumwambia jeune alipokuwa anza huduma. Roho Mtakatifu unatanza vya kuhubiri na vya kuingiza mapepo. Yesu, pardon kuya kwanza. Kuya twende kwa mjene. Na pana des jours 40 Yesu akaenda. Mesa Yesu alikuwa anakula maharagi na kubeba mbao za baba yake. Mungu alikuwa anamhangaikia vya majeni. Ukaingia mbitu vikubwa kaongeza majeni. Unaona kisi unavala kuna zile watu wote wanafurahi. Unaona kisi unangara tu pale unabeba na kitoto kyako vile. Shia. Ile mwimbaji alimbaka si watu waliofurahia mafanikio yako. So unajua msiki anakuja hapa kusemea hapa. Ni mzuri hapa na iko protege. Biblia inasema walimshinda shetani kwa ushuhuda. Usisikie yake mahubiri banakuambia sio kashuhudia mkanisa yako vitaharibika bongo. Biblia narisha yako uninamia ndio bashangazi yako balozi kisha unakia sema mkanisa nyuma. Biblia inasema walimshinda shetani kwa ushuhuda.
Ukanyamaza, vitu inaharibikaka. Mungu anakutendea kitu unapaswa kuya. Namshukuru Bwana, nilikuwa na deni ya batu ya simu mpenye, kisha maombi ya mardi alilipia hayo. Mungu anabirikodi. Namshukuru Mungu kwa kuwa alipana kwa mali. Hawezi haribisha vitu vya Mungu alikupatia. Imeandikwa Mungu akafungula, kuna manezi funga. Lakini unapofichika fichika vitu yako, unaenda biambia watu kuna damu ya mbaya. Tunapokuwa mkanisa kuna kuwa presence ya Mungu, shetani haingii hapo. Hakuna siku utakutana tuko mkanisa hapa sasa bado nacheza, hasa kwa mlozi mwanazimisha mabafule. Bongo yako ile. Kwa niko natumika mlozi hawezi opere pale. Usipimeke hata kuchuna mtu mkanisa sasa huyu ndio mlozi kwa anafunga singa. Mlozi hawezi funga singa kwenye nini? Presence tu yangu mie mimi nakuja na lundo ya majeshi ya Mungu na malaika na nuru. Usikamate hata mtu natamtosha nje mkanisa hapa, bana nionyesha kuna mapepo, njoo kazi yangu ndatosha. Usipimake hata kutosha mtoto mkanisa, hii mtoto ni lozi niletee hayo ndailogola. Mimi sina upako ya kuogopa balozi. Mimi njoo balozi wanagopaka. Na siseme seme bopeke bakie pima hapa. Haleluya. Oh, banafukuza itoto mkanisa sasa ni hilozi. Sasa itaponea wapi kama iponea mkanisa? Banafukuza yule mama mkanisa atoke ni mlozi. Sasa ataponea wapi? Mnambeba wapi? Aende kumoske? Hata ni hilozi ile tayo taikungutia. Sasa wash hapa kulikiaka Freemason mkubwa wa Goma hapo mwaliwaka watu yepeke alisemaka hapo. Alikia pima. Na sasa ndio aliwaka wale watu balizama bo peke peke alitu. Aliwa watu mu general sema shawa kama 40 combien. Kisha akakuya pima seme kanisa mko na basumbua birere alikia ko. Umuulize vile ilikuwa nako. Tulipandisha bendera akuitika charisma niambia watu mkamate video mpatie juu ataitika. Ni mie mimi nanguka aliruka hapa akakimbia. Asema alikia mtuma ende kamata ika position. Alikuwa hospitali analaka maiti, haiko ya kusiri. Alikuwa ka vous avez vu ça? Alléluia. Mimi si néglige, mimi siko mwele ujinga kupana batumishi Mungu anakuwa na ujinga, balozi abakuwa na nguvu na hauna nguvu, bata kukula mbichi. Si ya kuambia uzarau, mimi nakwambia mimi nayua. Hapo sio mimi nayala hapa. Nilirecharger batterie depuis minuit mpaka saa ngapi? Abiko minuit ndio mimi naanza jeûne, mimi naanza jeûne mi vendredi. Naanza vendredi, nakula kidogo 20h. Samedi nakula kidogo 20h. Dimanche sitakula, mimi nakula pre ibada. Kisha mimi narudia mbusiku, tunaanza we minuit mpaka 5h au 4h. 9h mpaka 17h. Kisha tunalamuka tena minuit. Hapo nguvu ziko mingi. Kisha njoo ndamuso anatacheza au mama Gabi. Pshia, au pepo. Ndio maana unafikaka mbele tunakutia hata kiatu pepo inaenda. Haikuwa si kiatu kwa maji, tulala kifua ya Mungu. Mungu ametuambukiza kwa ile toni ya upako wake. Haya ndio maana. Ndio maana hatukuwa na wakati ya kuponda saa ya ibada. Tunaanza ibada, Baba katika jina la Yesu Baba, tunaomba ibada. Hapana, tunabianza mbele. Tunaanza ibada na nyimbo tu, shetani ashakimbia. Ndio maana tuanzake na ibada, moderator aanze sasa katika jina la Yesu Baba. Oh, unamaliza wakati ya Mungu bure. Intercession ifanyike mwikili inafanyika mbele. Watu wa mastade wanajua kama wanaloga stade usiku kisha mchana mkie cheza tu. Abombe yake boutique yako tu shangia boutique banaombea boutique mbele. Banalomba busiku 1h, 2h, 3h. Kisha nenda boutique batu wanalala biko nalote kisa batenda kuuzia biashara. Wewe unafungula boutique nyo unataka baba katika jina niuzisha, ah utauzisha maisha nyamba pale mavi ya kunuka. Ndoto zingine za mbaya. Haleluya. Banakutumia madega. Sasa tuma unatoka mbunyumba. Banasukumia bwanako tabia. Bale bale kwenu tu pale. Ile tabia unasema hata njoo mnavumilia nyumba ya baba yako. Haleluya. Niende kwa solution mbio. Solution ya kwanza, lazima ujue misingi ya kwenu. Nielewe mzuri. Lazima ujue kwenu kuna kuwa ni s. Haleluya. Rebana. Twende niende kwa hapo madame, nifuate hapa. Mamake sana tabiri yako. Twende tu no, nakupatia mifano ya halisi eh. Mamake ya sana tabiri yako. Eh, ndio hapana. Huyu mpinge wanamuitika baseme ana tabiri yake, sawa? Okay. Mtoto wake ana tabiri yake. Anaikalaka pale, siku hata sheja anaikala pale. Anaweza kutabiria na anaikala. Alikuwa na problem ya shingo juu akimbiaka kuimba miaka mingi. Sasa ile sauti Mungu aliyataka kabalozi. Mimi anatabiri pale. Okay, igeti awe na tabiri yake.
Grace na buguruguru yake sana tabiri yake. Haoni kitu vya vile. Twende, unaelewa? Twende, unasikia? Tukauliza damu ya baba yake wa mwanaume, sinjoka kule alikuwa vitu asinjo mtu wa kwanza alikereka agence ya magari hapo. Wilson iko mbia wapi? Ricky iko mbia wapi? Nani huyu? Kwa kitu Serge anapenda sana gari. Haleluya. Nashukuru Mungu kuona Serge ashaokoka kubia mingi. Ungempatia mashine. Aishani formantele mashine kama 4 fois. Juzi nikaanza Yesu inaenda nayo hiyo. Mais ilirudia intact nikasema ufungulivu ile mzuri. Sikiliza. Bwana sifiwe. Nataka nielewe mzuri. Uwasikia? Ni merebi ya kwenu. Wende kwenu. Wende kwenu, wende kwenu, wende kwenu, wende kwenu. Haleluya. Ni mereba maskini bangapi? Twende mtu mkubwa grand mtu wa kwenu wa kwanza twende tia kidole juu. Wa pili, angalia majina, sema grand sœur yangu fulani. Sema huna grand sœur, wewe ndio grand. Sema grand sœur fulani. Wa pili, wa tatu. Akose nivute njoo nikuandikie hapa. Hawezi pata deliverance ya misingi ya nyumba ya babako na hauna ile akili ya kujua batoto ya fulani. Batoto ya Israeli bote walikuwa wanapata problem moja, banafungwa na Farao. Sasa Israeli haikuwaga tena andoto tena batoto ya Benjamin au watoto ya Bishikwao, watoto ya Ngulo, watoto ya Matabaro. Israeli haikuwa sema ni Mungu, ni jina mtu mmoja mwenye dunia ilichukiaka tu. Mpaka leo Iran inamuua, inamfuatilia. Dunia mzima Israeli ikufe, wengine watafa fete wakazania gisi ule Irania anakufa na njoo gisi Benjamin Netanyahu, Benjamin abakufake. Ba Benjamin batafrape. Soki osiliki sala mokili nayo, njoo gisi za kinwa banasema. Tia mkono juu. Sema na katala bia mimi naonaka ku dada fulani. Badada twende. Kwenu bangapi iko mbunyumba baliolewaka na pi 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 pi. Utie mkono juu. Unye badada yenu wote biko pi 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 kunyumba. Beba naendaka le retour. Banafika ku terminus na inaisha pale hawatarudia kwa nyumba inaisha hakuna kurécupérer. Wangapi ambao kwao bote ni baruganywa. Ba mandalisti. Baba Mandale, mtoto Mandale. Balevi, jamaa Balevi watie mkono juu. Wow. Nani wengine hamtasema. Jamaa nani ya Wanchere, Bambaraga tu, tout le monde, mama Nchere, papa Nchere usi. Na itoto ya Treza, mtie mkono juu. Nani? Nani ndio jamaa winala mbambaraga ba mingi, funga kimbaraga. Nani matakikato? Oro mimi nakujuka fasa mbla. Mweye Mungu akubariki. Nani mwingine? Ukaelewa ndio Biblia inasema vous connaîtrez la vérité. Nani mwe jamaa ni maskini, maskini ndio mnaoneaka tu. Oro maskini consequence ya usharati, ni consequence ya pombe, ni consequence ya madega. Ndio unasikia maskini tu. Mama yo. Ule mtoto ulimzalaka mvua normal ulimzala mbosharati. Ulize mwenzako misingi yako esi kama mamako alikuzalaka bali mwaombea mkanisa, hata wewe ulizaliwa bali kuombea mkanisa. Bali ta mfumo wa kumwangia mai. Ona mwili yako inala machanjo, bakudanganya seli machanjo ya kupinga magonjwa ya ngongo kama ngongo. Uliza mwenzako misingi yako ni ya mkanisa, ni ya bafumu. Mamako alikunywa primis huko mtumbo. Uko na mama mwenye hakufunga hata siku hakutoa hata dime. Nani mwenye yuko hapa bandugu zao banauza magari, mamako aliuza gari, babako aliuza gari. Baba aliuza magari. Babako mzazi, mamako mzazi. Okay. Niambie uliuza gari wewe siku gani? Unajua ni wewe nguvu ya magari haiko mwe. Sikiza, nifuate hapa mzuri, muangalie hapa. Unaweza kuwa na misingi ya mzuri unaibomola. Ile sasa ulichangaka damu na ile garso ya kwao baliuza kama ya uza gari. Ile damu ya ile umaskini ukachanga. Sasa kwa watu biko na mikorogo hapa, combinaison lokota lokota. Niko mafundisho za vifungo nishazianza, baniambia nianzilia zero tena. Niziache. Kila kionezi pata naona misingi ya ile kitu kitaishi. Unajua mimi nastope kujenga kanisa. Tunaona nistope. Nifanya budget nikasema kanisa hatukutiaka misingi ya kutia etage.
Nikaipandishia kwa yule itaanguka. Ndio mimi naanzia zero, il faut tutie mapilier za nguvu za kukaza avake tuuze parcelle nyingine ya kabambi. Ndio maana stop, niko na block 2000 deja iko, tuko na hata vitu ya mawe kuna wengine bashajitoa, kuna mwingine ananiita hata juzi. Mimi stop nakumbuka misingi ya hii nyumba nilikuwa kasa jenga kama kujengea ka etage. Unaomba gari bakupatie gari, kwa mashauza gari kwenu. Baba ile misingi. Mungu akupatie mariage ya PPP. Hautaifikia kama haujapata hata mtu matakudeliver. Sikiliza. Kama unaweza fika mniveau wanakuambia tafuta baba wa kiroho. Ule baba wa kiroho ndio anakukamataka responsabilité ya ule babako mchawi, babako mfungo alikuwa ule ile bouclier. C'est-à-dire sole musika malikuwa kona. Wewe ulifanya mariage, wewe ndio mamake. Ulifanya mariage. Ulifanya wewe ndio mamake. Wewe ndio umetoshaka hapa. Kuya hapa. Mpigie ule mama makofi. Franka zinakuwa butamu. Mimi najuzi mama mbona ngara hii desmen. Alitia hiyo nini matia kusura ya kuangalisha. Vile banatiaka au yue habari fond de thé. Eh? Hapana, ndio eh? Amujue ndani ya manza msiseme. Jo nini ile di? I gommage, gommage. Kama sura yako kwa mafuta yako arusha wanatia gommage na kisha wanakutia ile sura yako mu machuba moyo inamaliza kama une heure de taxi unatoka kama mafuta inaitika zero. Soin de visage mama. Haujui unajua tu kutia makeup itakuletea bipele kusura pale. So msika pour que sasa afike mu niveau yenye mtoto wake anataka fanya bei yako umuulize alipitia. Haleluya, hangefika hapa. C'est-à-dire mimi najiimpose mumwabo. Anaanza niita Papa Benjamin. Haiko kwa kujiongezea kutafuta masifa. C'est-à-dire sasa nataka mloga wanakutana anakuwa na mtu wa nguvu. Babake wa kiroho unasikia? Ndio maana wale wengine ba impoli Mungu amuita pere kunini yake. Weye. Babakia na babako na mchao yake. Ndio maana atuforsake muniite pere. Mimi na kama couverture yangu iko na puissance ya kupatia benye jamaa yako kuimaka. Niko na jeshi ya mingi ya watu wanaombaka juu ya maisha yetu. Niko na liaison Kinshasa, niko na liaison Iju, niko na liaison Minova, niko na liaison Malawi, niko na liaison Tanzania, niko na liaison ile ni Lundu, ile ni milioni ya watu iko nyuma wanatembea chini ya upako ya kijana huyu hapa. Yaani uchawi haikushikishiki. Hata nikasafiri kila kwa mimi nafikaka, mimi naanzaomba kila mtu wa mkanisa yangu matafika hapa. Nikaenda Ethiopia mimi namaliza hata dejo naambia vyomo nichunge nitaombea kwanza hapo kila Mkristo anaweza ingia hapo. Nikaenda Dubai mimi naomba kama kila Mkristo wa kanisa yangu atafika hapa. Hivi niko mjia Marekani nitafika pale naombea kila Mkristo hapa. Naambia usiogope kwa kuwa miguu ishafika pale. C'est-à-dire huyu kama bali mkonda nakaya kufanya mariage anatembelea kwa alliance. Ndio maana nikupatia mimi si ya kuwaka. Haleluya. Ndio maana nikupatia alliance davidique. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu akupandishe kwingine ngazi yako yulu ya utajiri. David ni kuambukiza alliance ya utajiri, David juu ya utajiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siwezi kuambukiza alliance ya David juu ya vya kiroho. Juu David aliangukaka. Sasa hivi kwa tulishafa, kwa tunaweza vya David alishindwa kana hivi. Hawezi leo. Sasa mama anawesha ni japo kwa hangeweshaka juu amejiingiza mu alliance ya watu wa Mungu. C'est-à-dire mtoto wa Gehazi pour que atoke mukoma, il faut na renoncer Gehazi haiko baba yangu, ninatafuta baba mwingine. Ndio maana Yesu alisema mkunywa wake damu yangu na mwili yangu, ili mnapoomba msemeni baba yetu aliye mbinguni, hapana baba yetu aliye Ijwi, hapana baba yetu aliye Shabunda. Unapoanza kuwa na nouvelle naissance, ndio maana naenda kubatiza mai, unaingia mtrompe za mpya na matrisi ya mpya, kisha unakunywa damu mpya ambayo ni ya Yesu Kristo, unakuna kunywa meza ya Bwana, kisha unapojazwa unapokea roho mpya, anaitwa roho wa Mungu. Roho ya kijamaa inatoka, roho ya bamuyombe inatoka, ndio unaanza ongea lugha mpya kwa kuwa uko tena mtu wa dunia, unaanza ongea lugha ya mbinguni kwa kuwa hauko mhavu tena, hauko mrega, hauko mushi, kimbirikiti anakukosa yereka shakata. Unaanza ongea lugha kwa kuwa kila nchi na lugha yake. Mkongomani gani mwayo hata lugha Kongo? Mnyarwanda gani mwayo Kinyarwanda kwa Mnyarwanda gani? Utaenda mbinguni gani? Mbinguni abongee mashi, abongee Swahili. Balongea kare brando shebraka rusu kalaja leso keta.
Labande shekete. Jibronkavosa kalado. Rike shokoto kalia kalado. Lasu kalasheke resopra. Rikre sovate kelu. Mabruse parika levo dezia. Yerisho kato ketolia. Wewe useme sema lugha ya kwenu lesombalia. Jikeze keledeberia. Yende kozoka ledo blaria. Yeroko shetolia. Au sema basi utasema hauna. Tia 1 Corinthiens 14. Mbinguni abongee français. Ile ni lugha ya Banglais ya Bafreemason. Français ni lugha ya Bafrancais. Kinyarwanda ya Banyarwanda, Kishi ya Bamushi. Mbinguni kuna lugha tia 1 Corinthiens 14. Anayenena kwa lugha anaongea na Mungu direct bila kupita kwa malaika Gabriel, bila kupita kwa Serafin. Haleluya. Tusome katika jina la Yesu. Tia Swahili. Tuangalie hapa makofi, makofi, makofi. Beba anasema kwa lugha wasimame hapo. Beba anasema kwa lugha, beba anasema lugha ya kwao mbinguni wasimame. Usikia beba anasema kwa lugha, beba anapiga kalanga simama. Unasikia haya? Ukasimama na useme kwa lugha na kuita ukisemea hapa. Mzungu mmoja alisemesha alishturaka kwa lugha. Sasa Benjamin sema kwa lugha ya kwenu mbinguni. Nikasikia haya. Japo nilikuwa na moyo mimi naomba 4 kumbe siombe. Nikasikia haya. Oh. Sikiliza tusome kwa jina la Yesu, usomi 1 2 3. Kwa maana mtu yeyote anayesema kwa lugha hasemi na wanadamu bali anasema na nani? Wow. Anasema na nani? Anasema na nani? Nani mwenye kuwa na lugha ikafubala? Hapo ya kialange orta auseme kwa lugha. Yesu kala kala. Mwikali ni watu mseme na nyisai. Banani nje benye yasema kwa lugha. Awaombe kwa msimame. Usisikia simama. Unasikia haya mbele za Mungu. Wasimame. Kuyote huko na kuluga na manga mara mwari kurogaka ya kufaka da. Ni avantage yako. Unapomba Mswahili wa lozo anaweza kufunga maombi yako 50%. Tia mikono juu. Unapenda nisikukazi. Unapenda. Chunga ikala basi. Siwezi kuforcele vitu ya mzuri. Haba kazi yake mtu mnyumba, haba kazi ya mtu gari. Kwa bana kazi yake mtoto masomo lakini maisha komala haba mkazi yake. Kuna shauri za hatuwezi patia hata mtu. Tunaona age yake dunia yo peke itakorije. Basi wanashauria mtu mkubwa. Chunga ndakuombea sasa. Nimalize hapa. Uwe nimere batu ya kwenu yue ninjo inasumbua batu ya kwenu. Nini njo inasumbua batu ya kwenu? Ni magonjwa gani? Umaskini gani? Kitu gani? Bibi anaokoka na mapagani. Ya tatu, briser ma lien za kule kunyumba. Kwa mfano hivi, kila bitu mimi naonaka kwa papa, mimi nabikatala kwa mashamba. Kila bitu mimi naonaka kwa mamangu, dadangu fai nakatala. Kila bitu unasikia mombe kama hayo. Kitu ya tatu nifuate mzuri. Ukwe vigilant ya ma réalisation. Est-ce qu'on a réussi facilement bien unatafanya? Ukasema unatangia mlikirimbo unaimalizaka. Est-ce que ukasema mimi natanza jeune unaimalizaka? Est-ce que ukasema ya kwamba mwezi ya 4 ndafanya hiki kitu utakifanya? Juzi mwe école de business niliambia watu fulani mtie défi kama le 7 mars mwe ndauza moto, ndauza gari. Kuna wengine balifikia wakaresiri, kuna wengine bakufikia. Unaposema mwezi ya 6 utaoa, comment les choses ça, est-ce que zinafika kazi tafika? Bwana asifiwe. Haleluya. Ingine nifuate. Est-ce que ukareklame verset biblique na timilikaka? Baba ulisema ndakia wagonjwa mikono, wanaponaka wanje wanakufia kwa mikono. Unasema baba tutakula poison itatua, kisha poison inakuwa kila siku naenda kwa banani. Biblia inasema mtasema kwa lugha mpya. Wao sema kwa lugha mpya. Ijapo ni promise imeandikwa, watakaoamini Yesu wataongea lugha mpya. Wao ile promise ya kutimilikaka kwa. Maadui zangu watasambaza kwa njia saba au ndio wanaongezeka. Baba ulisema utanifanya kichwa, njoo na kuamukia sasa tena ya sambaza. Narudilia, unaporeklame verset biblique. Ya pili, unapolani mtu analaaniwaka au ndio anabarikiwaka? Mtu anapokupiga vita njoo anainuliwaka au ndio anashukaka? Kama maneno yako mlimwengu wa kiroho haikuwake na nguvu, unahitaji deliverance ya kinywa. Moto shuka haitashuka. Nilikwambia ile problem, nilikata ile parenthèse. Nilikuwa siyaheshimia, siyakata deliverance, nikasema nita kiwango sio kunywa pombe, siendaka dunia semene bakani hubiri. Nani mwanihubiri? Kuna mwanihubiri? Nizaliwa mkanisa, nani mwanihubiri?
Nilikuwa nasema kama mimi ndabarikiwa tu facilement puisque niko mala mkanisa na zekea ndani. Sasa nilikuwa nasema kwamba mie sha niko mretraite tena, nilikuwa nafungia Kisenyi 3 jours kama Kisenyi no. Kisha nilikuwa na kinywa yangu banaishona na mshipiri sala etirete. Njo malaika kwa kokota base mzima. Asinjo ilikuwa na kuzuiza kuachilia puissance. Unasema maneno inasikilika. Njo nikajiuliza madui bananinukia na bakufake moshe na twanga baka. Ase kinywa yako balishona nilisikia Mungu sitakudanganya sema Mungu na mapriere ya boy na utakaso ya boy. Mungu akaniambia no, kwenu haiko mamako ndio problem. Haiko babako, tate yako. Asa alikuwa na pouvoir. Nikauliza grand frère États-Unis, est-ce que tu peux me parler de l'historique? Juu sasa mimi nauliza papa anafanya sambla nasikia huruma baba yake. Kaniambia yole tate wa mlozi wenu alikuwa akisema kitu na kinatokea. Sasa hapendi mwingine matakia na alikuwa na upako ya shetani, sasa hapendi kina upako ya Mungu. Depuis les siku. Kama ndio unakutana sina wakati ya kwenda kugusa juu mapepo itoke. Mimi nisemea hata kwa telefoni. Haleluya, hautaniambia unagonjwa sasa uko Kinshasa, uko États-Unis, maombi tash no. I release hata uko Tokyo, uko Japan. Haleluya. Haleluya. Hata uko wapi? Wewe ulikuwa kwako, wewe ulikuwa unashambulia huyu mama, wewe ulitenda kwa mama, mama haiko wewe. Demozi kutokea kwa telefoni. Haiko wewe. Yeye kuangalia mwenzidi. Haleluya, il y a les guérisons qui s'opèrent kwa téléphone. My mouth is delivered. Kinywa chako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Ndio maana unasikia niko nakwambia siwezi laani mtu kwa madhabahu, juu nikamlaani laana hata itoshaka. Juu najua kama my mouth is delivered. Na wewe kinywa chako kitafunguliwa katika jina la Yesu. Nimalize. Mnakuwa na langage mbili, macho ya nini? Macho ya nini? Macho ya nini? Jua ni msemeki, amweka na macho yote pekee kwa bila kinywa. Kuna kuwa na kinywa ya nini? Na masikio ya nini? Na miguu ya nini? Na tumbo ya nini? Na mikono. Jeni sana na kukimbiza kuna shinda kukimbia na kuwa kaikafubazi. Jeni mtoto anakia kuniga na utasema uniache. Sio kwa bubu kiroho. Sasa nikia kuniga. Kisha kila mwanalamkaka pembeni yake kushayala mate koree yako. Balikuwa wanakuniga jo maombi tu ya kanisa jo kuchuka. Usikie kufia mkitanda usiku tusikuombe. Tutaendelesha vendredi. Haleluya. Niveau ya kuogopa Mungu ni nini? Unaogopa Mungu juu kwa mcheche hapa. Ukavuka tu hapa tamtamu. Hakuna hoteli Kisenya haikujui. Boga yako ni nini? Haleluya. Eske unaweza kushinda zambi? Kama uko mahali hapa zambi zenyewe zinakushindaka au yafunguliwa kungana na vifungo ya kwenu. Unapaswa fika mnivo kusema no. No. Uko faible ukaona tu chupa tu ya what? Vin. Karagazoke, karagazoke po. Kanku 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 kanku. Kama uyatia buwila si basi pombe ya limoya tu basi à l'occasion de Mungu anajua tu, na Biblia inasema mwenye yake atanguka mara saba, singali limoya hii. Kama wafika niveau ya kusema no, au yafunguliwaka. Unaenda omba na mshirika kunyumba, kisha Esprit inakwambia hapana, Roho Mtakatifu. Pana kitu naona kinakufunga hapa chini hapa. Mikono yako haina limit. Uko atafuta nini? Ile maprovision unaona tu tonane en privé. Nishambia fiançailles ya kujiheshimia inaweza ongelea hata mkanisa. Banaweza kala pale banaongea. Tuombe Mungu tushukuru. Mapani zako zenye fiançailles chanzo shanyorosha mgulu ya mrefu, sema shapana mali. Kwanza inakataziwa kunywa supu na wewe ulipa chumvi. Ndio kisi bazee kwa wanasema. Ima kizungu kizungu zenu hii 2 minutes kila saa mnishaanza pale. Simama. Unaanza tu ima courage mnakuwa naza mahobera ni bya Rwanda bilo. Ça fait longtemps yo weye weye. Pepo ya usharati isha yala makucha isha kosa kwa inafanyika. Ndio maana bachundere ba mingi banangukaka. Ndio maana bachundere ba mingi haiko sasa habana Mungu, banakuwa na Mungu lakini habana discipline. Haleluya kuya. So sasa huko mimi nakusema ndakamatia kwa mfano. Ushakamata tu pale. Wewe una levonia wewe. Wewe una levonia. Shuka kidogo. Shuka usianguke, nisikuangushe na huko.
Aventurier. Ashasikia raha ya kugusa mabega ya haina mfu. Haiwe haiko hata louange. Anasikia tu ngepata kupiste tuko ndani ya mariage yeoyo. Ndio maana Mungu kwenda kwa kisha mnashinda naye kumlima wewe peke.
Pana kitu Mungu anataka fungua ndani mwako, lakini maombi haitakamatika hapa. Nasikia sauti ya Bwana kuniambia
tupande kushinda saki. Jo utaangalia mzuri. Eske bwana wako anajua valeur yako kwanza? Unaishtuka bwana wako anakupiga kata. Babangu we. Unge hiyo hata basi. Automatiquement ushaua ule bibi ya watu pale. Kama uko mtumishi, wakati mwanamke anaanza kukuambia kisi bwanake anakuwa faible kwa kitanda, usiongee des fois, sikia tu kisha useme Baba katika jina la Yesu. Kisha ukamwapia atarudia kesho, atarudia kesho. Ile ni mafundisho anafundisha watumishi. Unaweza sikia kama uko marie, patia bibi yako ile kazi. Na kama bibi yako ni poposha, unasikia wewe peke. Mwanamke akaanza kuambia vya mkitanda yake, ni mzuri kuambia pastor wako iko makosa. Pisi kuna madosi zingine zinabawaka au utasema. Kisha unakufa hivi. Lakini fo angalia mwiko kuambia. Haleluya. Sio kuambia kuchunda ni maboy. Kuna watu wenye badhaifu wanahitaji kuchundiwa kabisa, ndio uchundake tu. Kwa mtu mwenye anahitaji kumshutura tu ashasumbua na kulala lala mkanisa. Fo anakupitisha karumbeti. Tunakuitia matabaro, anakufaa fix. Ale. Alikuwa anafanya hivi mbele. Akatia mgulu hapa. Kisha anaambia mwanamke mwana mbana mkiuno hapa. Matabaro anapenda ile kazi. Mwezi ya ine mimi natoshea biti, mwezi ya ine na karibia natoshea biti, mimi nachia tere wazi. Ndio tunaona watu wanafanya hivi. Karamu inalomba esthétique nayo kama mimi. Hata kuhubiri usiku unakamata microphone sasa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, hata microphone ishika. Tunafundisha hiyo katika kusimama mbele ya watu. Jo prophet. Huh? Anakuintimide brr. Hata alikunywa msombro ya mingi. Chumba maombi, Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Fanya meza ya Bwana, sema meza ya Bwana. Kila siku, kila mwezi, ingine epuka esheke. Uko naomba pardon kwa bazazi yako walifanyaka, na ufukuze mapepo za ulinzi ya kijamaa, banje gardien ya kijamaa. Ingine uko natoa sana, kisha uko na sirikeli kipindi. Kisha utoke fasi tatu. Sema fasi ya kwanza, sema pori. Sema pori. Ndoto ya pili toka mumai. Ya tatu marompwe, sema marompwe. Ya ine kumilima. Sema ya tano masoko. Ya sita kila kunawa mayo na uniombea juu saa mtu wa kwanza malikukogeshaka pana vitu alikusemea kako alipokuwa kinyonya kitofu yako wewe utakuwa ka shaba kabwanangu kiko pale kanalamka njoo aka ulizania mama tate kwa fabu lake kabwanangu kiko pale njoo aka ndio ita kabibi yangu. Ni malangaje spirituel za kukamata watoto wenu. Usitikake mzee ambe mtoto wako njoo bwana, umwambie mtoto wako sababu lake, mwambie ushazeeka. Unasikia? Unaona kuna esprit ya vieillesse, ndio utaona mtu wa 20 ans ashafana saa mzee. Tatie kusakufaka alikowaka. Bali mmatia kase, ewa, bebe ka bibi yangu hii ratio. Enti kabibi yako kiko pale. Bwana wako anakuya hapo. Kisha na bofre kwa kuambia mbanda zobe ko pale njoo huyu. Kuko mablague demoniaque. Angalisho, angalisho, ukunaambia mtu maujue wenjo mie, wenjo damu yangu makila na ngai. Au mjue mtakabula ile makila za Mungu naongea pale. Minjo wewe, habari wangu. Habari wanje. Ah! Angalisho, nasema Petro alikufaka juu ya Yesu, alitamua juu ya Yesu. Haiko kila ushafanya alliance, ndaiongelea vendredi ya alliance. Ushafanya alliance verbale. Jipe kama unaniacha sitaolewa hata. Ushavunja ile alliance? Ulishafanya divorce kwa leta ya kufanyaka divorce mkanisa. Uko na mablage za mingi zinakufunga. Mtu ashaoa na ashaoa anakudistraire kwa TikTok. Bonjour ma femme. Ma femme hapatia yake difra. Sheri wangu ndakowaka tu hata vipande vishuka na iko anazala. Kwa iko. Kama mtu anakuambia anakupenda na iko bunyumba, mwambie uende divorce vendredi.
Na uniletee papier. Azikugere na yako kwa kunywa biscuit kwake. Kwa lala na kusei, kwa lala na biscuit mkinywa. Tu dois briser ça. Mungu iko hapa. Aliniambia leo bafie mtatoka kwenu. Bakaka mtatoka kwenu. Ile magonjwa ya kijamaa hapana. Ile maskini ya mama yako hapana. Ile célibataire ya kwenu hapana. Ndio bilifunga dadako fulani habitakufunga tena. Mwenye logaka bazazi yako hapana. Wewe ni Abraham, tatoka katika nyumba ya baba yako. Hata kama ndugu zako bote ni bampiakere, bote ni bapieto, bote wakulungaka, wewe utakuwa exception. Unaposimama piga kelele zako, piga kelele zako. Simama, simama. Ozali lobiko nanga, ozali esengo nanga, ozali makasi nanga, lisungi ya bomoi nanga. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo, Kolo Yesu, Kolo, mosungi mo. Tia mikono juu. Sema Baba unisamehe na usamehe jamaa yangu kila mabaya waliofanya ikaleta hasira yako. Naomba msamaha kwa ile uchawi ya jamaa yetu. Samehe mama yangu, baba yangu, kila mwenye walifanyaka shinjo tunabilipa. Seigneur, je demande pardon. Omba pardon mama. Tuko tuna 15 minutes ya prière. Hallelujah. Mwambie Seigneur, pardonne-moi. Seigneur, pardonne-moi. Seigneur, pardonne-moi. Pardonne ma famille. Tulichokozaka Elisha. Yawezekana mlichokozaka Elize. Kisha Elize akalani baba yako na kizazi kyote. Ask the forgiveness. Hauyafanya dhambi zinazotuma ukue kisi kunapitia. But Seigneur, je demande pardon. Yawezekana babako alikuwa kakanyonya, mamako alikuwa mchawi ya kuruka. Omba msamaha. Yawezekana mliwaka ba Belge, mliwaka ba missionnaire. Yawezekana erebo shantaka baba. Anza omba, anza omba. Les malheurs ne viennent jamais seuls. Il y a quelque chose. Dites pardon. Pourquoi la famille d'Abraham était comme ça? Il y avait ce que son père faisait, c'est Torah. Pourquoi la famille d'Achab était comme ça? Il y a une source. Quel est le fondement de ta vie? Quelle est la fondation de ta vie? Quel est ton grand-père? Chef wa kabila yenu, qu'est-ce qu'il a fait? Est-ce qu'il est béni par Dieu? Est-ce qu'il a déjà sorti? Est-ce qu'il shatoka mnyumba baba yake? Era leda omba bien. Mwambie Seigneur, pardonne-moi. Nilizaliwa nilikutana na hivi vifungo shakuwa. Nilizaliwa hatuna solution nyingine. Jésus a dit, yes, soyez nés de nouveau. Soyez nés de nouveau. Mzaliwe mara ya pili. Tia mikono juu. Omba bien sana. Kila bya mbaya bya mina.